Apewe sifa. Shida inayokuzonga inaenda kunyamaza kimya kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa wenye majina na usiokuwa na majina, ninauamuru kwa sauti hii ukasambaratike kwa jina la Yesu. Kila misukosuko unayopitia ya ndoa, ya biashara, ya watoto, kwa ibada ya leo, haya. Kwa ibada ya leo kila kitu kinaenda kuwa shwari kwa jina la Yesu. Inaenda kuwa shwari kwa jina la Yesu. Huko mahali hapa kwenye mkutano wa hadhara, huko mahali hapa kwenye mkutano wa kiturano, mkutano wa send off au wa kitchen party au la msiba au wa kitu chochote kinachokusanyisha watu, mahali hapa Mungu ndiyo mgeni rasmi. Mahali hapa ni katikati ya uwepo wa Mungu. Hautatoka kama ulivyoingia, lazima utatoka na mabadiliko makubwa katika jina la Yesu Kristo. Alichukua jina lako akaenda kulizika. Kwa sauti hii na maombi ya leo, tunaenda kufukua kila jina lilozikwa katika jina la Yesu. Tunaliweka huru kwa jina la Yesu. Kila nyota iliyozikwa tunaifukua kwa jina la Yesu. Unaenda kung'ara tena kwa jina la Yesu. Unaenda kujulikana tena kwa jina la Yesu. Unaenda kufanikiwa tena kwa jina la Yesu. Watu wamechanja chale na wakanuiza kule nyumbani, sijui chale za nini, wengine chale za mapenzi, wengine chale za nini, zinazuia mafanikio yako. Leo unafuta kila chale uliochanjwa wakati unajua au hujui. Nafuta zote kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Wako watu waliofungwa wasiendelee. Wako watu waliofungwa wasiinuke tena. Kiuchumi wamefunga kamba. Unajua ng'ombe akifungwa au mbuzi akifungwa kamba anakula mwisho wa kamba. Wako watu waliokuweka mwisho wa kamba, huwezi kuondoka mwisho wa kamba aliyokufunga. Leo ninakata kila kamba zilizokufunga katika jina la Yesu. Uachiwe huru kwa jina la Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Biashara iliyofungwa ifunguke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Walikulisha chakula usiku wakati umelala, unaota unakula chakula cha kichawi, na ndio ikawa mwisho wako wa mafanikio. Kila ulicholishwa, kila ulichonyweshwa, kwa kufahamu, kwa kutokufahamu, leo kwa maombi haya damu ya Yesu ifute vyote kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaua nguvu za uchawi, tunaua nguvu za kuonewa, tunaua nguvu za kuchekwa na kudharauliwa katika jina la Yesu. Wewe utakuwa mkubwa kwa jina la Yesu. Wewe utang'ara kwa jina la Yesu. Wewe utaenda masafa kwa jina la Yesu. Biashara yako itakuwa kubwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ondoka ukafanikiwe. Ondoka ukang'are. Ondoka ukapokee miujiza katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Usijisikie mnyonge. Ukiokoka wewe ni mtu tofauti. Ukiokoka wewe ni mtu wa hali ya juu. Inawezekana dalili zisionekane, hela hazionekane, lakini mbona mimi naona bulungutu lako linaletwa? Mbona mimi naona mafanikio yako yanakuja? Ay. Kuna ripoti ya watu na kuna ripoti ya Mungu. Barikiwe, ubarikiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Kataa, kataa kabisa. Ukiona hali mbaya imekulemea, kataa. Simama, nasema mpingeni shetani na yeye atafanya nini? Yakobo 4:7, si ndio? Kumpinga shetani ni wajibu wetu.